Umekuja kunifata hapa, umenifatia nini? Mnafiki mkubwa wewe, wakati biashara zangu nyingi tu umezikwamisha. Unafikiri Rehema sasa hivi nitakaa hapa nikusikilize? Eti mwenyekiti, mwenyekiti kivuli. Nakwambia, na tunasubiri huo uchaguzi utakapofika, tutakufagia huko kama takataka nyingine. Una roho mbaya sana. Ulipanga vijana wa kijiji waje waniharibia biashara yangu, ukajua kwamba mama yake Rebeka ndo amekwisha, Rehema amemalizika, hana chochote kinachoendelea mbele. Lakini nilikuonyesha kwamba mimi ni mwanamke ninaweza kujituma na nina nguvu. Leo umekuja na kusimama mbele yangu, hata aibu hujaona. Unajua wewe, ninaweza nikakukata vibao na huo mwenyekiti wako, na wala hata usiweze kunifanya kitu chochote. Mimi ni mwanamke na nusu yangu ni mwanaume. Siruhusu mtu akanichezea ajabu ajabu tu, yaani akanichezea vile anavyotaka yeye, hata mara moja. Tena usiniletee ujinga kabisa hapa.
Unajua unatakiwa upunguze hasira. Ukishakuwa na mtoto kule nyumbani kwako mzuri kama yule ambaye amekuja, wacha nikwambie, labda kama hujaelewa, mwenyekiti anapokuja katika eneo lako, aidha unafanya kazi ama unafanya chochote, hiyo ni baraka. Unajua katika kile kipindi nilikuwa na kuonyesha kwamba hauwezi kugombana na serikali. Serikali ni kubwa kuliko ulivyokuwa wewe, nina mkono mrefu, na sio kwamba mimi ni mwenyekiti mbaya, lakini Rehema, kila wakati waga unakuwa na hasira. Kila nikikwambia kitu una hasira. Ulitegemea mimi nifanye kitu gani? Ulitegemea nisimame upande gani? Rehema, mimi kama mwenyekiti nilikuja nikakwambia unipatie vipesa vidogo niweze na mimi kuendesha maisha. Mmeniweka pale kama mwenyekiti, ni nani ananilipa? Ina maana natakiwa nilipwe na wananchi. Unashindwa kunipa ka pesa kadogo kadogo tu kadutu. Nimeomba wewe unamiliki mapesa yote yale na bado unasema kwamba mimi sijui nimefanya vitu gani. Rehema, acha.
Yaani mwenyekiti wewe, nikuone tu umenyanyua hiyo miguu yako kaleta pale nyumbani kwangu, heti unaniambia ninapokuwa na mtoto mzuri. Au nani aende wapi? He, labda Rehema niwe nimekufa. Wewe namna ambavyo kwanza ulivyo na dhambi, hao wanawake wako ni kula dhambi kuanzia asubuhi mpaka jioni, maisha yao hata hawajui yatakuwa vipi. Halafu unaniambia Rehema kimepanda kimeshuka. Hivi wewe unatumia akili kweli? Sikiliza nikwambie Damian, mimi hakuna mtu ambaye atanigeuza ama atanifanya mimi nikaweza kufanya upuuzi unaofanya wewe hata mara moja. Na kama unafikiri kwamba eti mimi nitakaa hapo kusikiliza huo ujinga, kwa kweli sitofanya hiyo kazi hata mara moja. Na nyumbani kwangu usifike, na mtoto wangu usimkaribie, kwa sababu wewe unakula mali za laana na suluma, ni msulumati. Nisikuone.
Mwenyekiti anaruhusiwa kupita katika kila nyumba. Wacha nikwambie Rehema, sikukupigia kelele wala kusema kwamba usigombee uwenyekiti. Unaweza kugombea uwenyekiti muda na wakati wowote unaoutaka wewe, lakini pia mwenyekiti anaweza kuangalia wananchi wake wanavyoendelea, Akiwemo na huyo mtoto wako. Ikitokea mtoto wako amenipenda, wewe utafanya kitu gani? Utafanya kitu? Huna chochote cha kuweza kufanya, kwa sababu kinachotokea ni mapenzi baina yangu mimi na mtoto wako, na sio wewe, sio na wewe. Nadhani utakuwa sasa umenielewa, tena umenielewa vizuri kabisa, na usitake kunichanganya katika mambo ambayo kabisa naona kabisa haya mambo mimi sihusiki hata kidogo, kwa sababu unatakiwa uelewe kwamba mimi ni mtu mzima mwenye akili timamu na sio mtoto mdogo. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji, unatakiwa uelewe hilo na likukae akilini.
Sasa nakwambia mwenyekiti, ujaribu, nasema tena ujaribu ufike pale nyumbani kwangu, utaniambia ni kitu gani ambacho umetaka kuja kukifanya. Nitatengeneza tukio, kila mtu atakuona wewe ni mwenyekiti mbuzi, huna akili. Hivi nikuulize wewe Lorenzo, watu unaotembeaga nao unawapata wapi? Nikwambie tu, kwanza unatakiwa uende kwa huyo baba yake na Chiku ukazungumze naye. Unajua amesema kitu gani? Atakubebesha tumbo na utabeba ujauzito, yaani utatoka kwa Chiku ubebe wewe. Sasa sijui umeenda kuingia katika matatizo ya namna gani, lakini yule baba anaonekana sio mtu mzuri kabisa, na namna alivyokakaa Unaweza ukakuta hata na mambo ya kishirikina. Sasa wewe Lorenzo, kwa upumbavu wako na ujinga wako, wacha usiende kwa ule mzee ukaombe msamaha. Tena ikiwezekana nenda na sukari, mchele na kitu chochote, na hata mkate. Unajua watu wa vijijini huwa wanapenda mkate sana, la sivyo na kuona mwanangu ukiwa umebeba kitambi. Unajua kuna wakati mwingine nikiwa nakwambia maneno unaniona kama mama yako ni anapiga tu kelele, anapiga kelele kama mbweha, lakini huwa anazungumza maneno.
Ha, mama, inawezekanaje? Inawezekanaje akanibebesha kitambi mimi? Mama, mimi nikiwa mjamzito nitakuwaje? Sasa mama, kama wewe umemwona ni mchawi, kwa nini tusimrudishie mtoto wake tukamfukuza? Kwa sababu mama, huyo mchawi atakuwa anakuja tu anatufata. Mama, mimi sijui chochote kuhusiana na yule msichana. Amefanya kazi kwa yule mpenzi wangu, na mimi sikuwa wala sikuweza kuonana na huyo baba yake ama mtu yoyote aliyemleta. Mimi nimejua tu Chiku ni mfanyakazi wa mke wangu. Na mama, wakati mwingine mimi nilikuwa naenda tu kutimiza haja zangu na kumaliza haja zangu pale. Sikujua haya yote yatatokea mama yangu. Sasa hivi unaniambia kitambi. Mama, ndo maana nilikuwa nakwambia huyu mzee tusiende kwake. Unaona sasa matatizo ulioniingiza. Sasa hivi nimekuwa labda mjamzito. Dunia itaniangaliaje mama yangu? Jamii itanionaje mimi mwanaume nina kitambi?
Hivi wewe ni mwenda wazimu, wewe ni kichaa. Unafikiri nisingeenda kwa ule mzee akaja akasikia mtoto wake amejifungua hapa, unafikiri ungeenda wapi? Tena nimeongea naye kama binadamu, wala hata sikuonyesha ukali wangu. Unatakiwa ushukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu haya yote nilikuwa nafanya kwa sababu yako. Sasa Lorenzo, huo muda wa kukaa hapa na kuanza kutetemeka wakati maji ya ugali umeshabandika mwenyewe, inabidi usonge ugali, inabidi uende kule kwa ule mzee ukazungumze naye kama kijana aliyepevuka akili. La sivyo, nikwambie tu huyo kijana, nikwambie tu huyo mzee atakupeleka puta mpaka utakoma, kwa sababu wewe waka ufikiri kitu chochote. Yani ukishafikiria mambo yako ni tamaa tu, tamaa tu, na sasa hivi tamaa zako zimekupeleka kubaya. Haya, kichwa kitageuka nyuma, tumbo ligeuke mbele, sijui utakavyokuwa.
Mama, haya mambo yatakuwa ni majaribu makubwa sana jamani. Huyu mzee mbona ameanza kuniumiza akili? Kwa nini niliingia katika mahusiano na aka kabinti katoto kadogo kenyewe hata kajielewi? Kwa nini sikumuuliza hata familia yake ni watu wa aina gani? Angalia sasa nimeshaingia kwenye mchawi, mshirikina. Hey, itabidi niende hata na maji ya baraka, niende nikamwage. Mama, ulisema kwamba maji ya baraka yanasaidia. Lorenzo, sijawahi kushika Biblia wala msaafu nikaswali ama nikasoma Biblia. Inabidi sasa hivi niweze kuishika. Naona maisha yangu yako hatarini. Mama huyu anaweza akachukua hata vitu vyangu akavibeba, nikabaki sina kitu. Watu wakawa wananiona tu nili mwanamke linakuja linatembea, lakini lina mandevu haling'ati. Mama, hii ni changamoto sasa. Na aka katoto kameenda wapi jamani? Ningeongea nao kama babake na matunguri tukayapasua.
Hivi we ni kichaa, we ni mwenda wazimu. Unaona matatizo yote yalishatokea. Nenda sasa hivi ni kujipanga na kwenda kutatua matatizo kama mwanaume, usije ukanieleza upumbavu kabisa hapa.
Paula, kama unadhani kwamba umekuja kunifuata mimi kwa mambo ya kijinga, siko hapa kwa sababu hiyo. Huku ni dukani kwangu, ni asubuhi sana tena. Sitaki mambo yoyote ya ajabu na sitaki uje uniharibie mudi yangu katika asubuhi hii nikiwa na wasubiri wateja wangu wapendwa, kwa sababu wewe mambo yako mimi hata siyaelewi. Badala ya kukaa na kutengeneza kama mtoto mtu mzima mwenye akili timamu, kila wakati unakaa unabomoa. Unajua yule ni baba yako, ana maamuzi yote ya kufanya chochote anachokitaka. Pale ni nyumbani kwake. Baba yako unamjua namna alivyo, unafanya upuuzi, halafu unategemea tu unakuja unatembea hapa kama vile hakuna chochote kilichotokea. Haya, niambie, kilichokuleta nini dukani kwangu? Nataka nilijue hilo, kwa sababu mimi sina muda wa kupoteza kwa kweli. Nadhani
Najua kwa kweli nimemkosea baba yangu na pia nimekukosea wewe. Nimekuwa ni mtu ambaye Nimekuwa nikikuonea wivu na sio kukaa na kujifunza kutoka kwako. Dunia imeshanifunza. Nahitaji kuongea tena na baba yangu. Najua wewe ukizungumza naye kwa sababu anakupenda, itakuwa ni rahisi kwangu mimi Paula kuweza kurudi na kuzungumza na baba yangu. Tafadhali. Najua hauna haja ya kuweza kunisamehe wala tukawa marafiki, lakini naomba ufanye hili kwa ajili yangu. Kiukweli, nimemkosea baba. Nahitaji kumwomba msamaha. Nahitaji aweze kunisaidia. Nimewaamini watu ambao wanaweza kunisaidia katika maisha yangu, lakini naona kila mmoja ni kama tu hataki vile kunisaidia. Ananiona kama mzigo kwa sababu sina chochote cha kufanya. Nadhani utakuwa umenielewa. Tafadhali nakuomba.
Paula, haya unayoyasema yanatoka katika moyo wako ama umesema tu kwa sababu ni yule shangazi yako amekubeba akakwambia nenda kaseme? Na kuuliza hivi kwa sababu nisiende nikaongee na Daudi. Unajua mimi sina kinyongo chochote na wewe na wala sina haja ya kubishana na wewe, kwa sababu mimi na wewe ni watu wawili tofauti. Mimi tayari ni mama, haijalishi niko katika umri gani, ni mama, na wewe utabaki kuwa mtoto, kwa sababu mimi ni mke wa baba yako. Huna chochote cha kubadilisha hicho, ukubali ukatae. Kwa maana nyingine, mimi ni usingizi wa baba yako na tayari Daudi ameshanipenda. Hakuna mtu yoyote yule wa kuweza kulipindua wala kulipinga hilo. Lakini pia kama Claudia, sikatai kwamba wewe ni mtoto wa Daudi, naelewa nafasi yangu. Nataka nijue hayo unayoyasema ni ya kweli ama umeamua tu
Ninayoyasema ni ya kweli, yanatoka moyoni. Kiukweli, hata shangazi niliyeondoka naye nilijua labda atasimama katika upande wangu, lakini shangazi huyo huyo amegeuka kama fimbo ya kunichapia. Yale ambayo yalikuwa yanaongelewa na baba yangu ambaye alikuwa akiyapinga, ndio hayo hayo anayonichapa nayo. Kiukweli, najua wakati mwingine naweza nikawa ni mtoto ambaye labda nazungumza sana, labda nina mambo mengi sana katika akili yangu. Hiyo ni kwa sababu sikukuzwa kwa upendo. Yawezekana wewe ulipita katika familia ambayo ulipendwa, lakini mimi sikupita hivyo. Nimepita katika familia ambayo kila mtu anajitafutia, na ili uweze kupata chakula ni lazima ukafanye vitendo ambavyo wakati mwingine hata havihitajiki ili uweze kula. Nisamehe kwa yale niliyoyafanya, lakini tafadhali, kesho nitafika hapa kuchukua jibu langu. Rafiki yangu, yule kijana mpuuzi kweli, amefikiri hujaolewa. Rafiki yangu yani alinifanya nikaanza kuwaza, yani anataka kumchukua wifi yangu mbele ya macho yangu. Chantel, wewe ni mrembo, hebu angalia, tumekaa mahali, tumekula na baadaye eti tunalipiwa bill. Yule kijana alifikiria kwamba sisi hatuwezi kujilipia bill, ama alifikiri kwamba sisi tumeenda kukaa pale tu, hatuna pesa, basi tumekaa tuko tunatega mingo. Unajua alinishangaza sana na kuanza kusema, oh, nitakupatia kila kitu. Unawezaje kumwambia mtu kitu kama hicho wakati hujajua kwamba yuko na nani ama yeye ni nani ama anafanya kazi gani? Unakuta tu watu mezani hivyo. Nilitamani nimwagie maji, lakini nilifikiria, unajua kuna wakati mwingine hata vichana wanakuwepo na huwezi kujua.
Wifi yangu mwenyewe ulivyokuwa unampigania kaka yako sasa. Yaani hujamruhusu yule kaka hata akae karibu na mimi. Piga huko mbali. Nikasema hapa nini leo? Mbona kivumbi? Huyu Sara asije akamkaba mtu koromeo likaja likamtoka bure. Tukaja sasa tunapelekwa magereza mimi na wewe. Unajua hawa vijana wengine huwa wanapenda watu ambao kidogo angalau wanajua wanaweza kuwasaidia. Unaweza ukafikiri kwamba hajui kwamba sisi ni kina nani, lakini anaelewa vizuri. Anataka tu aweze kupata msaada labda wa kitu kimoja ama vitu viwili. Ndio anavyojivutaga. Sasa ndugu yangu ulivyomkata lile jicho, yaani utasema jicho la mwana, yani sijui nikwambie mke mwenza lilivyokuwa limewekwa. Na ndugu yangu ulivyokuwa na hasira, nikasema ukijana kama hatochezea makofi. Shanteli sijui. Sielewi kwa jinsi ambavyo nilikuwa naona yani na mambo yanavyoenda.
Rafiki yangu kweli unijui. Kweli nikapigane na kakaka kama kale. Yaani nilikuwa najiuliza tu katika kichwa changu, mtu umekaa umetulia, mtu kaleta vinywaji, haujamwagiza vinywaji, kalipia chakula, halafu baadaye tena hata anataka kuwafata, mara anataka kutongoza, mara anataka namba ya simu. Hivi kuna mtu aliyemtuma akatoka huko alikotoka aje alipie vinywaji ambavyo tumekunywa sisi na kula sisi? Ina maana si amejipendekeza? Ni nini ambacho alikuwa anakitafuta? Yaani nilikuwa namsubiria tu aamke pale afanye kitu chochote, nimuonyeshe kwamba mimi Sara ni mwanamke. Alafu sasa baada ya kumnyima namba ya simu, umeona namna alivyofanya? Yaani kana kwamba sijui kama anatutukana vile, kama vile tulimuomba kile alichokifanya. Hicho tu ndo kimenishangaza. Unajua watu wengine ni wapumbavu, wapuuzi, tena wa
Na wewe ulichokifanya rafiki yangu, kamwagizia bili mara tatu aliyoileta. Jeuri ya pesa. Eh? Mlinzi wa kaka. Nimekuaminia rafiki yangu. Kila mahali mbona nitakuwa naenda na wewe? Kwa sababu najua niko na bouncer. Hata kupigwa wala kutikiswa sitikiswi. Rafiki yangu yule kaka kabaki anatoa mimacho tena, ukamwambia, unaambiwa chenchi hapa, mpe huyo kijana hapo aliyekaa. Nikasema, mbona leo kijana kakipatapata? Sikutaka kuzungumza. Nilitaka mmalizane mpaka mwisho. Nione nini hichi kinachoendelea jamani mbele ya macho yangu. Manake ilikuwa ni violence. Zaidi ya violence. Mtu kaleta bili zake vizuri, kalipia vizuri, kumbe ndugu yangu kalipia vitu, anataka namba ya simu na tongozo juu. Mtu anamlindia kakake mtu. Unakuja kumwambia, oh, nimempenda yule dada pale. Atakuelewa kweli? Ila yule kijana mshenzi. Rafiki yangu bora umemweka kwenye nafasi yake.